Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Singida, na nataka kusisitiza swala la mapato na matumizi kwa vijiji vyote vya Halmashauri ya Wilaya ya Singida ambavyo viko 84, na naomba kwamba kila mwenyekiti wa kijiji atapimwa kwa vigezo vyake kuhakikisha kwamba anasoma taarifa za mapato na matumizi, lakini pia afanye vikao vyote vya kisheria. Na nimeagiza kwa mkuu wa utumishi kwamba waandikiwe barua wote na wakumbushwe wajibu wao, na kila mwenyekiti ahakikishe kwamba anafungua akaunti benki na wasitumie fedha mbichi, kwa sababu inaonekana vijiji vingi wanatumia fedha mbichi. Kwa hiyo ni kuanzia sasa tumeshasema kwamba wasitumie fedha mbichi tena. Kwa hiyo kila kijiji wahakikishe kwamba wanapeleka fedha benki. Lakini pia kuna watu ambao wamejitokeza wanayetoa mikopo isiyokuwa rasmi, wanakopesha wananchi mikopo na hawafuati sheria wala taratibu, na riba zao ni kubwa mno. Kwa hiyo niombe na nimeagiza kwa afisa biashara wote wale ambao wanahusika, ambao wanatoa mikopo isiyokuwa rasmi wachukuliwe hatua, na ikiwezekana serikali waangalie kwa jicho la pili, kwa sababu na mbaya zaidi wanachukua mpaka kadi za ATM za watumishi, kitu ambacho sio sawa. Na niagize kwa watumishi wote, mtumishi yoyote asitoe kadi yake ya benki kwa mtu kama huyo. Kwa hiyo niombe na wale ambao wamekopesha bila kufuata taratibu, naomba wajisalimishe halmashauri na wakutane na afisa biashara, ikiwezekana wananchi wasiendelee kuletewa bughudha na utaratibu ufuate. Vyombo vya kukopesha tunavijua, na kama mtu anataka kufungua taasisi ya kukopesha achukue taratibu zinazotakiwa. Nashukuru sana.